Jadili ufaafu wa anwani Nguu za Jadi. Nguu ni vilele vya milima. Matatizo katika jamii. Jamii za makabila ya Wakule na Waketwa zimekuwa na uhasama tangu jadi, kwani wamekuwa wakizozania mifugo, chemichemi za maji na mbuga za kuzalisha mifugo. Vyeti vya kielimu vya Mangwasha ndivyo nguu ya jadi ya maisha yake, ndiyo maana anavisaka visiwe vimeteketea katika moto ulioteketeza makazi yake, kwani bila hivi hawezi akajiendeleza mbali kielimu. Mangwasha anasita kufanya mazungumzo ya amani na viongozi nchini kwa sababu nafasi yake kama mwanamke ambayo ni nguu za jadi haimruhusu na hivyo hangesikilizwa. Mangwasha alifunzwa kuepuka uvivu ambao ni nguu za jadi maishani, kwani akiwa mtoto mdogo aliambiwa kuwa uvivu na njaa ni vitu viwili ambavyo ni pacha. Mangwasha alifunzwa kujihadhari na vitu vya kupewa na akafunzwa kujitegemea ili kuyakimu maisha yake. Mangwasha alifunzwa kutotumia sifa za kike alizokirimiwa na Mungu kustarehesha wanaume ili kujinufaisha kimaisha, kwani huko ni kuumbua mwili na tabia. Mangwasha alitahadharishwa dhidi ya kumtegemea mume kila wakati ili kuyakimu maisha yake, kwani mume kama huyu akimuondokea maisha yatamwia magumu. Mangwasha alifahamu kwamba daima wanawake walipaswa kusikiliza na kutenda, bali sio kusikilizwa na kutendewa. Mangwasha alihusiwa asitumie udanganyifu ili kupata kitu. Mangwasha alielekezwa kutopoteza muda wake kufurahisha malimwengu, kwani kufanya hivi ni sawa na kufumbata hewa kwa kiganja cha mkono. Mbugulu anamtahadharisha Mangwasha kuwa mila hairuhusu mke kumfuata mumewe kwenye starehe zake na hamtaki amfuate Mrima eneo la Pondamali anakoendelea kulewa Mrima. Mrima anamkemea Mangwasha kwa kumuuliza atokako na anamuona kama anayevunja mwiko uliowekwa na wazee, yani nguu za jadi. Vyama vya kisiasa vinacheua hisia za kibaguzi tangu jadi, kwani kila chama kinajaribu kuwa na idadi kubwa ya wanachama kutoka jamii fulani, nguu za jadi. Chama cha mamlaka kina wanachama wengi kutoka jamii ya Wakule, huku chama cha ushirika kikiwa na Waketwa. Mangwasha anakumbuka kwamba mzazi wa kiume alikuwa dira mahususi ya kumuongoza na kumfunza mtoto wa kiume kijijini mwao. Ngoswe anarithi papachi kutoka kwa babu yake Mzee Lingima. Nguu za jadi kwenye mabano. Nguu za jadi zilimfunza Mangwasha kuwa dunia huwapiga watu vikumbo na wanaojiona bora kuliko wengine hujipata hawana mbele wala nyuma na hatimaye kusukumwa kaburini na kusalia kumbukumbu. Nguu za jadi zinazingatia kuunganisha vizazi vya sasa na vile vilivyopita. Mangwasha ana matumaini kuwa wanawe Sayore na Kajewa ndio watakaokuwa nguu za kuwakumbusha walio hai kuwa mama yao huyu aliwahi kuishi duniani wakati fulani. Nguu za jadi zinamfanya mwanaume kuwa kichwa cha familia. Hata hivyo, Mangwasha analalamikia Mbugulu kuwa mumewe Mrima amemwachia majukumu ya nyumbani kama kuwasomesha watoto, kuwavisha na kuwalisha. Mrima anakataa kurudi nyumbani kutunzwa na mkewe Mangwasha baada ya kutoka hospitalini kwa kuwa utamaduni wao hauruhusu hilo, na anataka aishi mbali ili akipata namna ya kuijalia familia yake anarudi nyumbani. Watu walio barabarani wakiandamana mtaa wa Matango wanaimba nyimbo za tohara na mazishi ambazo zinaenda sambamba na utamaduni wao. Mangwasha anavunja nguu za jadi zisizomruhusu mwanamke kuwahutubia wananchi anaposimama kidete na kuwahutubia wananchi waliofurushwa katika eneo la Matango kutokana na kuchomewa makazi yao.